Viongozi akeyai tuguk chekoi kokochin chito konyalul muguleldonyi ako kikepangan boisionik kot kokikotetat komie. So ameche alechin Kipchumba Murkomen, wewe ni rafiki yetu kama kiongozi wa hapa. Tumepanga maneno ya barabara, tunajua ile inawezekana kwa sasa, kunajua ile iko kwa pipeline na kuna mengi tumepanga pamoja na wewe. Na hata jana usiku tulikaa na Deputy President pamoja na viongozi wote ambao wako hapa siku ya leo. Tumepanga. So mameche imege kwerinye ng'alek kou yekikepangan. Yome choto memake kicho alak chep siasa chu hapana. Wewe panga na use execute. Ngoite kenyisiek 3, 4, 5, abwati ale ministry neng'ung'et nekirobokyin ako minister nekirobokyin eng koroni kosir age tugul ko inyendet amu kingen panganet nekokepangan tugul kibagenge. Ngaib nafasi ni asatach waziri nenyone nebo ortinwek, Waziri Kipchumba Murkomen aweze kutusalimia. Karibu sana waziri, na asante kwa nafasi unachukua kila wakati kututembelea hapa Nandi. Karibu waziri.
Asante sana. Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mheshimiwa Waziri ndugu yangu Machogu na Head of Public Service, magavana wenye wako hapa, na viongozi wa kanisa, na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Hamjambo. Hamjambo tena. Chamgei. Mtumishi wa Mungu, nilikuambia hapo awali nilipokuja mkutano uliopita, mimi nilianza kanisa kwa SDA. Nilikuambia hivyo. Baba yangu alitupeleka kwanza SDA. Sijui, no, alianzia Catholic. So nilikuwa bado niko mdogo. Akatusongesha mpaka SDA. SDA ndio ilikuwa mzuri sana. Kwa sababu Jumamosi moto, Ijumaa ndio tulikuwa tunawasha moto, ikifika jioni hakuna kuwasha moto. Chakula ilikuwa inapikwa mapema. Kesho sisi tuko free Jumamosi yote, hakuna kazi tunafanya. It was very nice. Kwa sababu tulikuwa watoto na watu walikuwa wanakuja fellowship nyumbani. So I remember those days with a lot of nostalgia. And I know later mzee akamove mpaka AIC. Na my uncles na my cousins wote bado wako kwa SDA. Kitu moja napendea SDA na ndio kabisa naweza kaa kutoka asubuhi mpaka jioni ni kwaya. Ay, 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 ay. Yaani kwaya. Ukiona ile kwaya ilikuwa inaweka hapa ile ya marathon. Hata kwa nyumba yangu ukifika wakati tu tuko, hata nikiwa wapi, nyimbo tu inaimba kwa lazima nikuwe ni SDA kwa sababu mimi ni mtu ya kwaya. Hakuna kwaya mzuri kwa dunia kuliko ya SDA. Mimi ni wa AIC lakini hatujui kwaya ni nini. Na unajua ya SDA hakuna kutingika. Hapana, hapana. Naimba tu ikitingika kidogo pengine unainua iende mbinguni. Yo, that is the only, yeah. Your Excellency, mimi napenda kwaya ya hapa sana. Yeah? Kuna moja napenda inaimbwa inasema, mbinguni ni furaha, hakuna matatizo, Yesu ndiye mambo yote, tutaishi naye kule juu mbinguni mwa Baba, furaha tele tele kwa walio wake. Je, jicho halijawahi ona, mwewe halijasikia yale Kristo andaa kwa walio wake kule juu mbinguni mwa Baba, furaha tele tele kwa walio wake. Niende the next verse. So, Your Excellency, I'm really, really very happy to be here. I was invited to this function by my friend Cynthia. Asante sana mheshimiwa kwa sababu umenikaribisha. Na of course, Governor Sang amezoea kunisumbua. Sijui ako wapi. Saa yote any function hata kama yeye si yeye ndiye amepanga, anasema tu tutaonana weekend kwa hii Nandi. So I am very happy to be here na ninashukuru sana kwa kazi ambayo nyinyi mnafanya. Nyinyi ni watu ambao kanisa hii mko na imani na mnatumikia Mungu na mnatumikia kwa bidii. Ya pili, nataka kuwapongeza sana Mheshimiwa Cynthia kwa sababu umeanzia kanisa. Mungu atabariki njia yako, atakubariki wewe, abariki familia yako na kuongezee. Na pia mimi nilikuambia hapo awali na I meant it kwamba wewe ni mmoja ya viongozi ambaye kwa jamii yetu tunajivunia. Yeah?
Tunajivunia sana. Wamama wengi, hatuna viongozi wengi wamama wa kalikali, na wewe ni mmoja wale wa kalikali, na mimi nasema pongezi. Na ulipewa kipao, na kumbe ilianzia hii kanisa. Unaongea Kiingereza mzuri, unaongea Kiswahili mzuri, na unaongea Nandi ile tikin tikin. So wewe uko mbele, na mimi nataka kukuambia jikaze namna hiyo. Kazi yangu sasa, unajua mimi nakupongeza kwa sababu ya hiyo kazi unafanya. Huyu Kirwa, kama mlichagua kiongozi ambaye unajua mlikuwa sharp mkachagua mzungu. Yes ni yes, no ni no. Ajuangi ukora ingine hii ya kudanganya na ukora mingi. Akikuja tu ofisi yangu ananiuliza, "Waziri, ulisema ile barabara itafanywa?" Nasema yes. Anasema basi nimeamini. Na if there is a person, Your Excellency, I don't want to hurt, ni huyu Kirwa. Kwa sababu ile culture penye ametoka ni culture ya straight straight, point point. And he has been a very good friend of mine. Nimeenda mpaka nyumba yake akiwa Dallas. And I want to appreciate the MP wa sehemu hii. Nashukuru sana Mheshimiwa Governor. We've been friends for many years. We've worked together. And I think this is how kusukuma hii kazi pamoja. Mimi sina kazi ingine sasa. Sijui naonanga wanasiasa wengine wanafika mkutano wanaongea kuhusu mimi. Mimi siombi kura, mimi sishindani na mtu. Mi kazi yangu ni kushika hawa kina Cynthia, hao wote, kina Lelmengit, tunaona is still a very young leader. Kina speaker wetu hapa, I really admire him, a young lawyer. Hakuna kazi ingine nimepewa na rais, nimepewa kazi mbili: kuunda barabara na transport na kusaidia wengine pia wainuke, watoke huko chini kuja juu. So kuna wengine of course lazima ninyoroshe kidogo, lakini mtanisaidia hopes na wengine tuweke kwa laini iko sawa. Kazi yenu ya barabara, relax, hakuna maneno hapo. Ile maneno unasikia hapa, hao viongozi wote wamekaa na mimi. Ukiona wamerelax hivi, tumekaa na hawa, tumepanga na rais. Mimi nasitaki kuongea mambo mingi, barabara yenu hapa, maja moi work, ngomache kebarkan ng'alek saa yote. Mameche ingele pastor. Kasi abwat ale mameche sanyone koroni. Mami haja anyo. Ngaitu inyo kebircho kelele ya nini? Ako mite counties che 46. Anyanyo yo birote kelele kebircho kelele ya nini nini. So mayapangankei ngikuro pastor ile nyo Harambee, imwoiwo ile inyone kewakenin anan inyone Harambee. Sikoek straight because masikyin keteb chito eng office ak president ak deputy president ak viongozi tugul ak kepangan barabara, keteshi chepkondok, kenai kele kiloncheni siku gani, au anendet China ak president kecheng chepkondok chebwone Nandi ni contractor nekakicheng kobunu China ak kakichengchi chepkondok sikotoune akochokchi. So ingen chito tuguk tugul ngoityi konyo kobircho kelele, konyo kokwaya peke yangu kobircho kelele saa yote saa yote, mamache ng'alechoto. Ngekuroi koroni, ma lazima anyo yu. Lazima anyo? Hapana, makaikai asungukan counties chun tugul cho 46. Ngoitu yu kokopon kapir kelele koya. Mae keng'at rani. Ngekuro yu ile anyo Harambee, anyone Harambee, ketebena ng'alek chekitebena, ketebena eng heshima. Kakoit stage nekamwa ale mameche ketawer ng'echeretab waziri nebo Kenya. Kakeyai kou yo ng'echerenyu ko nobo kona kona yo ngoek Machogu ko mkubwa mkubwa ngele ng'o kele Kipchumba he mameche ng'alechoto. Ya. Akamwa ale mache keng'at ra. Nganyo kaa yu, ami kaa. Barabarosiek kikepangan. Nandi ni, Chemosobini, kimi barabarosiek kikwaman kotinye 40 kilometers, koketes koek 63 kilometers. Chepkondok chekimi siku hiyo ko ki 2 billion, koketes kakoek 5 billion. Eng ikere meli kosichinigei eng yu, eng barabara nebo olin bo Tinderet ko kikitinye kimi barabara nebo 1 karibu 2 billion. Koketes koek 63 kilometers ak kete 4.5 billion. Ilen ng'alek choto tugul ilen mi biik alak chekakitesyi chepkondok chete cho. Imoche anyabarkan eng yu tugul simwa ne biik chun alak. Imwoe bichu mi yu makero kolen ii, ngiitu korenyo ilechi mami chepkondok koret, ngiitu Nandi ile 5 billion. Imoche sikomwa ne bichoto? Please ongetebi neng'om. Angaimwa chito nekaitu ile kaitu kiawe tum, kiawe ne, itebi kou chi nekiwe tum nekikirot straight. Tumeelewana watu wa Mosop? So tukutane, I think in a month or so, naibu wa rais anajua Tukuje tu launch barabara yetu hii ya Kipkaren Selia na ile tuliongeza zote za sehemu hii. Akiamwachi bichu ale makono contractor ne koikoi. Kiachikil komie. Yoit kityo ground, barabara inasonga mpaka mwisho. Na I want to thank you, Governor, I want to thank you all the MPs kwa sababu tulikaa pamoja tukapanga. Wabunge wa National Assembly, thank you very much kwa sababu mlinisaidia kusukuma budget improve so that hii barabara zetu isonge mbele. Mungu awabariki na wapenda sana. Asanteni sana. Thank you very much.